Jana nilikuwa naona ka video fulani nikacheka nikakumbuka story yangu. Ako ka meme kalikuwa ako ka video ako ka nini ka post kalikuwa ati dem anakumbuka time fulani mama yake alikuwa amepoteanga. Unajua mtu amelewa na wazazi wote wawili, sasa zenye mzazi mmoja hayuko ndio unasikianga ile ka impact. Sasa alikuwa anasema kuna time babake na mamake walikuwa wamekosananga, mamake akapoteanga. Ati baba yake jioni akakuja ati aliwapikia chapo unga, hiyo unga ya kilo 2 ilitoa chapo tisa. Ati sasa ulikuwa unakula chapo moja unalala umeshiba kama nini, umeshiba kama python. Nikacheka nikakumbuka pia mimi. Kuna time nilikuwa kitu class 4 class 5 hivi, mzae wangu madha alikuwa amekasirikanga akaingia ingia mitini. Sasa alipopotea, najua kila mtu anakuwa na kastori kake, hata nyinyi mshia kastori kenyu hapo kwa comment. Sasa mzae akakujanga, lakini mimi at least nilikuwa nimejua jua. Wacha sasa mzae na bro yangu sasa ule mdogo. Ah, mimi nilikuwa nimemalizanga kitu, nilikuwa nimemalizanga class 8. Eh, nilikuwa nimemalizanga class 8. Sasa mzae alikujanga akawekelea mchele na akawekelea na maji. Yaani aliweka maji kama lita 5 na mchele kilo 1. My friend, mchele iliiva lakini sisi tulikuwa tunaidai hivi hivi kwa maji kama samaki. Yaani nilikuwa nikimbiza hivi kama samaki. Ilikuwa imejaa supu. Yaani mchele imeiva lakini iko kwa supu ndani. Sasa hata hiyo ngori. The following day, wacha niende. Nikakuja jioni, nikapata sasa mzae tena ametupikia waru kama ijatolewa maganda. My friend, ulikuwa unakula nini? Sasa alipopika ikashindikana kukula. Akatuambia ni aje, we fanyeni hivi. Akaniambia shika hizi pesa endea nyama. My friend, hiyo siku ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Hata siwezi kusema mengi, asante, very, very, very important. Nakwambia wazae wanakuanga wazazi wa maana sana. Yaani hata ili akufe na wazazi wake na watoto wake. Mimi nakwambia mzae alinitumanga akanipatia do niendee matumbo. Akanipatia pesa nikaendea kilo 3 za matumbo. My friend, mshaikula ugali na matumbo mpaka inawachosha mpaka mnaanza kuweka nini hizo matumbo kwa vidole kama pete. Eh, hebu shieni ka story kenyu hapo kwa comment sababu this two story wenye wazazi wa mama wakipotea venye wale tulikuwa tunapitia yalikuwa mengi.